Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz pamoja na familia yake nzima. Kama nilivyokuletea update mapema kabisa siku ya leo ni kuhusiana na Zari the Boss Lady kuingia Dar es Salaam kwa ajili ya kuleta familia iwe karibu na Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan walikuwa wamemisi baba yao na baba yao pia alikuwa amewamisi wanaye. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba tokea waingie basi kumekuwa na video zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha Diamond Platnumz akiwa na Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, Tiffah Dangote, wakiwa na baba yao wana spend life pamoja, wana enjoy, wanapiga, wana swim pamoja, wakiwa wanacheza pool table na vitu vingine kama hivyo. So kitu kingine ambacho kimehappen ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusiana na kwamba je, Zari Boss Lady atafikia wapi, yani atalala wapi? So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanakiuliza kutokana na kwamba wawili hao hapa hawapo tena katika mahusiano, bali tu wamekuwa kama wazazi. Kwa hiyo wanashirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wana hawakosi malezi ya kutoka pande zote mbili, kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. So hiyo ndo kitu ambacho kinacho happen ni kwamba wamewapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakina Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wanakuwa na furaha na wanapata malezi ya kutoka pande mbili. So hiyo ndo sababu ya Zari kutimba Tanzania, Dar es Salaam. Japokuwa hawana mahusiano, lakini wameamua wawe karibu kutokana na kwa ajili ya familia na wakina Latifa pamoja na Nillan. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zari bwana amefikia pale pale Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz, na pia vile vile ni kwamba wana spend time pamoja kwa ujumla, yani kama familia. So kutokana na hilo basi kama unavyofahamu ni kwamba Diamond bwana ana ndugu zake ambao wako karibu sana na yeye na wanafuatilia kila anachofanya na ndio washauri wake wakubwa. Hapa namzungumzia kwanza kabisa si mwingine bali ni Mama Dangote, bwana Bi Sandra mwenyewe, bila kumsahau Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz. Wote walijumuika pale kwa ajili ya kumpokea Zari the Boss Lady, kuwapokea wakina Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo bwana ni kwamba yameibuka mazito, na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa detail moja baada ya nyingine. So kwanza kabisa baada tu ya Mama Dangote kutimba pale Mbezi Beach, kuna video ambayo imesambaa inamuonyesha Mama Dangote akiwa anasalimiana na Zari the Boss Lady. Kwa takriban miaka mingi sana imepita, tukio kama hili hapa hatujalishuhudia. Kwa hiyo tumelishuhudia hivi karibuni tu ni kwamba Zari bwana amekutana pale na Mama Dangote na wamekumbatiana na wamepiga story, lakini katika story ambazo katika maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mama Dangote ni kuhusiana na kwamba Mama Dangote alikuwa anamwambia Zari kwamba kwanza kabisa Zari amemwambia kwamba amemiss sana na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile ni kwamba Mama Dangote amemdondoshea dongo pale pale kwamba Zari amenenepa. Baada ya kuambiwa kwamba amenenepa, Zari akajitetea na kusema kwamba amenenepa ni kutokana na issue nzima ya lockdown. Kama unavyofahamu ni kwamba kule South Africa wamefungiwa ndani kwa takriban miezi 5. So kutokana na hilo basi imewafanya wao wasiwe na pilika pilika za hapa na pale, na pia vile vile hata muda wa kwenda gym ukawa unakosekana. Kwa hiyo ikawa wakiwa lockdown wakawa wanachofanya zaidi ni kupika na kula na kushinda ndani. Hiyo ndio sababu ambayo imemfanya Zari the Boss Lady kunenepa, na hiyo ndio sababu ambayo amemjibu Mama Dangote baada ya Mama Dangote kumwambia kuwa umenenepa. So baada ya hapo ni kwamba baadhi ya vitu vingine ambavyo vimetokea ni kwamba ni furaha kwa kweli, ni kwamba Mama Dangote amewahagi wajukuu zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile dongo lingine ambalo limehappen hivi karibuni ni kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz na wanawake wake ambao alishawahi kuwa nao hapo nyuma. Ni kwamba dada yake, dada wa Diamond Platnumz kwa upande wa mama, hapa namzungumzia Esma Platnumz, amedondosha ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anawakandia wanawake wote ambao wameshawahi kudate na Diamond Platnumz isipokuwa Zari the Boss Lady. Yani hapa amewa include au amewajumlisha wakina Tanasha, wakina Hamisa Mobetto na wengine wengi. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba Dada wa Diamond Platnumz Esma Khan mwenyewe, Esma Platnumz amefunguka na kusema kwamba baada ya kuposti picha ya Zari the Boss Lady na pia vile vile akaweka pale caption ambayo inasomeka ya ujumbe ambao unaonyesha kabisa kwamba huu hapo ulikuwa ni kwa ajili ya kumsifia Zari design, kama vile mambo yanataka yawe makubwa hapa. Ni kwamba Esma ameandika hivi: ila nisiwe mnafiki, nachompendea Zari kuingia kwenye fridge kaona haelewi, akawatuma wakina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni ajipikie chakula fresh cha watoto wake, ila Diamond Platnumz shavu utapata mpaka aondoke, sio vile videm vyako vinavyokuleteaga vichipsi na nikija nikiviona tena nitavifukuza na mkia wa taa. Naam, huo ndio ujumbe ambao ameudondosha Esma Platnumz kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba kuna wasichana ambao walikuwa Diamond Platnumz yuko nao, walikuwa wanamleteaga, wanamlisha sana chips na vitu vingine kama hivyo, lakini alivyokuja Zari the Boss Lady, alivyoona tu kwamba friji alieleweki, akatuma wadada wa kazi wakanunue mahitaji kwa ajili ya yeye apike chakula. Kwa hiyo it means kwamba Zari sasa hivi anampikia Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. So hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba familia sasa hivi ya Diamond Platnumz inaanza tena kumkubali na kumfagilia sana Zari the Boss Lady. Hii hapa inamaanisha kabisa kwamba hapa lazima kuna kitu kita happen, kuna uwezekano mkubwa sana wa Diamond Platnumz kurudiana tena na Zari the Boss Lady kutokana na sifa hizo hapo kemkem ambazo familia inamdondoshea Zari the Boss Lady. So ni kwamba kiukweli baadhi ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz ni familia yake. Hapa nazungumzia dada yake Esma Platnumz. Queen Darleen yuko busy kidogo, hajachangia lolote kuhusiana na issue hii hapa, kwa sababu na yeye pia sasa hivi ni mzazi, kwa hiyo yupo katika malezi ya mwanaye ambaye anafahamika kwa jina ambaye amempata hivi karibuni na mmewe. So watu ambao wapo kwa Diamond sasa hivi karibu zaidi ni pamoja na mama mtu, Mama Dangote, Bi Sandra mwenyewe, na pia vile vile bila kumsahau Uncle Shamte, pamoja na dada mtu huyu hapa Esma Platnumz au Esma Khan. So ni kwamba kiukweli hapa inaonyesha kabisa kwamba hawa wote wako positively side, yani wapo katika positive side ya Zari the Boss Lady, yani ni watu ambao kiukweli wanamsifia na wanamkubali, na kutokana na hili basi kuna uwezekano kwamba Zari akakaa sana hapa Dar es Salaam akiwa na spend time zaidi na Diamond Platnumz, na of course kama mnavyofahamu Simba huaga hawezi akaacha mtu kama wanasema kwamba Waswahili wanasema kwamba kipolo bwana, ili upate kukila akihitaji moto mwingi. Wanasema kwamba kipolo akihitaji moto mwingi, unahitaji moto kidogo tu, basi kinakuwa tayari kabisa kuliwa. So unakuwa unaelewa kabisa kwamba what's happen, what's going on, nini kina happen hapa. Ni kwamba hapa bwana ni wazazi na ni watu ambao wameshakuwa katika mahusiano kwa takriban miaka 5, na hii hapa bwana kuwepo tena karibu, kwa hiyo kuna feelings za hapa na pale, kwa hiyo wao watu kuna uwezekano mkubwa sana sasa hivi hapa tukasikia tena kwamba it's official, kwamba wamerudiana. Na pia vile vile ni kwamba kwa upande mwingine pia kuna watu wanasema kwamba wawili hawa tayari wamesharudiana, sema hawawezi kuweka public kwa sababu ni kwa muda mrefu sana wamekuwa separated, yani wamekuwa mbali mbali, kwa hiyo hawawezi wakaweka haya mahusiano yao kama wamerudiana hivi tu ghafla, wakasema kwamba wako pamoja. Kwa hiyo wanachukua kidogo muda, wana date low key, yani kwa siri kwa muda kidogo, and then ndio wataamua kuweka mambo wazi. So all in all ni kwamba tunawatakia kila la heri kwa sababu hapa ni wazazi na kunaonyesha kabisa kwamba yote haya yanayotokea ni kutokana na upendo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje issue nzima ya familia ya Diamond Platnumz ikiwepo dada yake Esma Platnumz akisema kwamba anafukuza wanawake wote ambao wanamshobokea Diamond na kumletea vyakula ambavyo havieleweki. Anamkubali Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua kulea familia, anajua kupika na vitu vingine kama hivyo. Dondosha maoni yako katika comment section, unahisi vipi? Je, wawili hao ni kweli kuna uwezekano kwamba wamerudiana? Hakikisha unakuwa karibu pia na channel yetu kwa ajili ya update zaidi. Usisahau kusubscribe.